Mtumishi wa Mungu, kuna hili swala la waimbaji au naweza nikasema ni ministers kutokuwa na mzazi wa kiroho, hao hatuwaoni kwenye kanisa moja kusema hapa ndio nyumbani kwa mtumishi wa Mungu Elia. Hiyo imekaaje?
Haina mjadala, ni mswaki chai yani, na ni tatizo la watu wengi. Nitapitia tu kitu kidogo nilijifunza kutoka kwenye Wafalme wa Pili nafikiri 6:6, wakati wana wa manabii wamemwambia Elisha, mahali tulipo hapa ni padogo, turuhusu twende tukatafute miti tutengeneze mahali paku. So Elisha kama nabii mkuu akawaambia nendeni, lakini wale watu, kuna mtu alikuwa wise akasema uwe radhi nasi uende pamoja na sisi. Umeelewa? Niliposoma mstari wa chini nilielewa kwa nini yule bwana alitamani aende na Elisha, kwa sababu alipokuwa kuna shoka waliliazima, walipokuwa wanakata ile miti, kile kinaitwaga kinini cha shoka, kile kichuma cha shoka kikadumbukia kwenye maji. Akasema ole wangu kwa kuwa hichi kishoka nilikiazima. Sasa hapo ndio inakuja kazi ya mzazi wa kiroho, kwa sababu aliuliza swali moja, kimeanguka wapi? Akamwambia hapa. Akasema nipeni kijiti. Akampa kijiti akakiweka juu, kile chuma kikainuka. What if baba yake asingekuwepo pale? Sasa sisi tunakurupuka, unaenda tu, unaenda mahali umealikwa, ujui baba yako wa kiroho. Na inaongelea wote sisi, hata mimi nikiwemo, mimi mwenyewe najisaugi nashindwa kuaga. Umeelewa? Kuna zile za chapchapu, mtumishi wa Mungu, wiki ijayo uko wapi? Na nipo.
Nipo. Nakuja.
Sasa hii unajua baba hata iona. Sasa sisi wengine baba zetu wanatufuatilia mitandaoni. Kwa anakuona Instagram pale, anajua tu wewe uko mahali fulani. Ni chai, yani kuna kitu kitakukuta mbele huko, alafu hatujui utamkimbilia nani, kwa sababu wazazi wetu ni cover zetu in the spirit. Umeelewa? Wanatufunika. Unajua kuna makosa tunayofanya. Kuna watu hawana guts za kutufikia sisi, ila wanawafikia wazazi wetu. Yaani kuna wachungaji hawezi kuniambia mimi kwa sababu ya level yangu kwamba wao ni wakubwa, ila wanamwambia tu mzazi wako kwamba bwana, angalia mtoto wako kuna jambo fulani ni moto. Kwa hiyo mzazi wako anakuja kwa hekima nyingi, kwa sababu na akikujua, unajua ukiwa unakulia kanisani, mzazi anajua namna unavyokasirikaga. Kabla ya kwenda kukasirikia kwa watu ukiwa umedhulumiwa hela huko, kasirikia kanisani kwenu ili waone unavyo react. Watibu tabia yako ya kukasirika ili siku ukialikwa usiende kufanya manyanga huko. So ni vizuri kukaa mahali pamoja wote, yani wote waimbaji tukae tujue baba zetu.
Imekaza.
It is good, it is very good and awesome. Yani mimi najivunia kuwa kanisani.
Wow.